Yangu ilikuwa ni kurudisha fomu na nimezirudisha. Basi mimi nikushukuru tu na nakishukuru chama changu kwamba nimepata ushirikiano mzuri tu katika kila mahali nilipozunguka.
Waliojitokeza kugombea kiti hicho walikuwa 38. Hapa waliopitishwa walikuwa ni Bernard Membe, Dr. Asha Rose Migiro, Dr. John Pombe Magufuli, Balozi Amina Salum na January Makamba. Majina haya matano yakapelekwa katika mkutano wa halmashauri kuu ya CCM, ambapo baada ya kupigiwa kura waliofanikiwa kusonga mbele katika hatua ya tano bora ni Dr. John Pombe Magufuli, Balozi Amina Salum na Dr. Asha Rose Migiro.
Mheshimiwa John Pombe Magufuli kura 2104.
Baada ya kukamilika kwa shughuli za uchaguzi ukumbini, Rais Jakaya Kikwete na mwenyekiti wa CCM akaenda kumtambulisha mgombea wa CCM Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa wanachama na wananchi mjini Dodoma.
Nimemteua kwa kuamini kwamba kwa historia yake ya uchapakazi, umakini wake, ufuatiliaji wake na ukali, maana nilikuwa nasema mimi mpole, sasa amekuja mtu mkali.
Nataka niwathibitishie katika serikali pia wazembe na wabadhirifu hawatapata nafasi yao. Pamoja na wezi na wala rushwa, nitawashughulikia kwa upole sana. CCM oye!
Ambapo Waziri wa Ujenzi Dr. John Pombe Magufuli amefika makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya kuchukua fomu ya kuwania urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu.
Tumchague yeye tu, ndio anafaa, mtu asikudanganye.
Agosti 23 mwaka 2015, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambacho ni chama tawala nchini Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amewaongoza wanachama, wapenzi na mashabiki wa chama hicho kuzindua kampeni za uchaguzi za CCM, chama kikongwe cha ukombozi nchini Tanzania. Uzinduzi wa kampeni hizi umefanyika katika uwanja wa Jangwani jijini Dar es Salaam. Kuna wakati Magufuli akawashangaza Watanzania pale alipowathibitishia utayari wake wa kuchapa kazi unaochagizwa na afya nzuri na nguvu ya kutosha aliyonayo. Unakumbuka push-up za Magufuli?
Hata mkisema nipige push up, napiga push up. Au nijaribu kupiga push up? Haya, napiga hapa.
Langu mimi ni Edwin Leketela. Msikilizaji popote pale unaponisikiliza, zaidi ya wakazi kama milioni 22 hivi wamejitokeza asubuhi hii ya leo kuhakikisha kwamba wanapiga kura.
Ninatangaza rasmi matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2015 kwamba Mheshimiwa Dr. Magufuli John Pombe Joseph amechaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 2. Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu amechaguliwa kuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitakuwa mwaminifu Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.